Sawa mama.
Safi kwema. Nilikuwa nahitaji nyama, nataka kilo 6. Kilo 3 nikatie steki, alafu hizo kilo 3 nichanganyie changanyie.
Peke yake peke yake.
Eh. Taniuzia kwa shilingi ngapi? Sijui unauza kilo shilingi ngapi nyama?
Kilo moja.
Jamani, hapa kuna madera mapya mapya alokuja, hata maua mapya. Ndio haya haya. Mmefilisika. Mnyarubucha, mnyarubucha, mnyarubucha.
Ah.
Niambie.
Nimeingia dada mla nyama, nimeingia dada mpenda steki, nimeingia dada mpenda vinono. Hivi ninavyokuambia nataka nyama. Au kuna foleni niondoke tajiri?
Kiasi gani?
Kaka mkatie kwanza yeye.
Ah, bibi tafadhali, mbona unaniingilia? Wewe uchukue nyama yako uondoke vipi?
Ah, mimi nakatiwa nyama nyingi ndio maana nimemwambia ukatie kwanza hiyo nyama yako afu uondoke.
Sawa, chukuaga nyama nyingi.
Yaani mimi bado na mazungumzo naye. Ndio maana nataka wewe umalizane naye uondoke kwanza. Kwani dada hapo kuna tatizo?
We dada, hayo mazungumzo hapa kwenye bucha kuna biashara tu. Habari ya mazungumzo chumbani na mume wako, usituchoshe tusichoshane.
Wala sio habari unazofikiria. Hapa nanunua nyama, mimi napimiwa nyama nyingi. Ndio maana nikasema kama unanunua nyama tu kama kilo 1 hivi dada, pimiwe wewe uondoke kwa sababu mimi nataka nitengenezee vizuri, kuna kitu nataka nichukue.
Yaani umenidharau kiasi hicho mimi ninunue nyama kilo 1.
Kaka acha na nipimie nyama.
Dada, tuendelee.
Nipimie nyama, nipimie.
Huyu anakaa kilo nyingi.
Nipimie nyama kama hataki. Maana wema unaniponza.
Ah, wewe ni mtu aende.
Unampimia kwanza eh?
Wewe ni mtu aende.
Sitaki hiyo, ilikuwa ishafungwa kabisa.
Mpimie, mpimie.
Naomba unipimie. Naomba unipimie.
Mpimie kaka. Maana dada mwenyewe anaonekana na nani huyu? Ana kisilani kisilani.
Haikuhusu babu wewe.
Mpimie kaka.
Nyama si hizi jamani.
Hata usipunguze, mpe tu aondoke.
Dada, mbona unaniingilia kwenye maisha yangu?
Hiyo nyama ni kiasi gani umpimie?
Wewe ili
Robo.
Yaani wewe dada kutambaa kote umeingia na mambo zote kumbe umepima nyama robo.
wewe inakuhusu nini?
Kichefu chefu ondoka.
Wewe inakuhusu nini?
Wewe ndugu yangu umezidi.
Labda nikwambie
Hivi unaelewana na wenzako kweli mtaani unakoishi wewe?
ili nisaidie nini kwanza? Kwanza kuelewana na watu ili nisaidie nini? Maana mjini hamna ushoga, mjini unafiki mama, mjini uchawi, kulogana. Mimi nisaidie nini mashoga?
Kaka dada unamjua?
Ni mteja wangu.
Toka uende ndugu yangu.
Wewe usinishike.
Toka uondoke nipimie nyama yangu.
Usinishike.
Kaka nipimie nyama yangu.
Usinishike.
Machizi wa mjini sio hapo mengi. Kaka nipimie nyama yangu mimi niondoke.
Kama nilivyokuambia baadaye tutamalizana hapa.
Kwanza nasikia joto. Toka.
Haya.
Dada samahani.
Fanya uondoke ndugu yangu. Kaka hiyo nyama aliyokuagiza mimi kata na robo yake namlipia. Nimeamua kumlipia. Nyama yenyewe nimeshasikia kwamba amekopa.
Basi dada sikiliza. Basi nasema hivi, hii nyama robo nitalipa mwenyewe. Hiyo robo unayotaka kulipia niongezee nyingine iwe nusu.
Asikiliza, acha tu ulipiwe hiyo. Usitake madeni madeni kitutu. Maana ulivyoingia nimekuangalia juu mpaka chini ndugu yangu.
Unanijua mpaka jina langu.
Nakujua, alafu nataka uwe rafiki yangu.
Jamani. Jamani shoga yangu na nyama kilo 6.
Kilo 6 ndugu yangu.
Kilo 6 shoga yangu, ah wewe una moyo.
Mimi naamua tu leo samaki, kesho nyama.
Basi tupimie hizo nyama kilo 6. Mbona unachelewa kutupimia bwana? Sisi sio watu wa mchezo mchezo.
Kwani unataka uondoke na mimi leo?
Ushoga unaanza saa ngapi au?
Wewe nenda kwanza, nipe namba yako.
Ah, niondoke sasa hivi.
Nitachukua namba yako tutakutana, tutaongea.
Jamani, shoga yangu andika basi, sijatembea na simu.
Nenda, nenda, nenda tu usijali.
Namba sasa.
Tutakutana tena. Kesho nitakuja tena hapa, nitakuja kuchukua namba yako hapa. Iache hapa.
Kwa hiyo ushoga utakutana tena buchani.
Haina noma. Yaani nikishachukua namba yako hapa, nitakuja nyumbani.
Huyu nikimwachia namba akupi.
Kaka namba akikupa namba nikija unipe, atanipa.
Nitampa.
Si ndio?
Atanipa.
Basi hamna shida, maana huyu naye ana matatizo sana.
Mji mzito huu jamani.
Shoga yangu. Mambo ya robo tena tukifika hapa leo tunasubiri watu wanunue nyama zao ndo na sisi tuondoke zetu.
Huu mji una kazi.
Nikaangalia zangu movie, sitaki umbea na mtu, sitaki ushoga na mtu, wala sitaki mazoea. Kaka, wa samaki bei gani? Samaki 2000? Ah, samaki wadogo kama dagaa, sina muda huo kwa yeye. Nakuja kununua hapa maana biashara zako hata hazieleweki. Jamani, mbona library hii ina joto hivi? Asante.
Jamani, maana ofisi nyingi sasa hivi zimeelimika, watu wanafunga mafeni, mapanga boy yanazunguka, maana Dar es Salaam kuna joto asiyejua nani. Lakini wewe umekaa umejichimbia kama uko kwenye shimo. Joto. Ah. Hizi nini tena? Mbona sielewi?
Hizo movie hiyo kama hiyo ya Kihindi, za Kikorea zipo. Kuna My Boyfriend is Gumiho, zipo Kilianza.
Wewe umechanganyikiwa. Mimi nikaangalia movie za Kikorea, mimi Mkorea. Alafu ulivyokuwa una haya umejiachia kabisa za Kikorea zipo. Mimi nataka movie kakaangu aliocheza Lake Kigosi hapa, nataka movie waliocheza mastaa wakubwa wakubwa kina Irene Uwoya, kina Aunty Ezekiel. Nataka niangalie movie za Wabongo. Kwa hiyo naomba niangalie movie za Wabongo hapo niende nikaangalie zangu.
Za kibongo hazipo, zipo za Kikorea. Mimi nakutajia movie nzuri. Yaani movie ukikaa mwenyewe unajiachia. Movie love story.
Wewe una akili timamu? Hivi nyinyi kwanza library mmetuchukuliaje sisi Wabongo? Yaani sasa hivi kila library ukiingia unakuta Wakorea mama, unakuta Wachina, unakuta Wazungu, sijui vitu gani. Wewe wanakwambia mcheza kwao mtumwa, acha uboya. Mnatakiwa mweke movie za kibongo hapa. Mnatakiwa mtu support sisi wa Tanzania wenzenu. Sisi tunatakiwa tuangalie movie za kibongo bwana. Unatuwekea Wakorea kwa hiyo tusaidia nini? Nataka niangalie movie ya kibongo, tamthilia yoyote ya kibongo una? Kigugumizi cha nini? Nitafutie tamthilia ya kibongo nikaangalie mie.
Sita za kibongo hazipo, sisi tunaliza Kikorea.
Sasa wewe Mkorea, yaani swali langu dogo tu, wewe Mkorea mpaka useme una zipo za Kikorea, wewe Mkorea. Eh? Maana tunashindwa kuelewa. Maana library yote tangu nimeanza kutembea kule nimehangaika kote Wakorea, Wakorea, Wakorea. Kitu gani? Wakorea ndo kina nani kwanza Wakorea? Hakuna Mkorea wala kitu gani hapa, nataka mvuta kibongo mimi.
Kidonda kishajanzi.
Na kimejaa nzi kweli. Ah, jamani. Hii tena ndo movie gani tena? Maana leo nataka nikae ndani niangalie movie, niangalie wabongo, niangalie movie mpaka nichanganyikiwe. Sitaki umbea na majirani, sitaki ushoga na mtu.
Basi chukua hata basi za mablaki.
Black? Black ndio kitu gani? Eka.
Sio sisters ya na wenyewe ni watu weusi, watu weusi.
Wanaongea Kiswahili.
Ah, Kiswahili hawaongei.
Sasa hawaongei Kiswahili, wewe umenipandisha mimi basi la njano. Umenisomesha wewe ada, umenilipia. Mimi Kiingereza soma jaliwa yangu. Mimi nataka Kiswahili hapa. Kama una movie za Kiswahili nenda kaongee vizuri na bosi wako, mwambie hivi mcheza kwao mtumwa.
Basi weka oda.
Tuna oda ya nini?
Sasa unaweka oda, unajua movie za kibongo nyinyi wabongo tukiwaletea mnunui.
Hatununui wapi bwana? Nyi acheni ubabaifu bwana, acheni mambo hayo. Mmekaa hapa mmelizika na hizo 300 400 mnazopewa, mnashindwa kutuwekea movie za kibongo kila sehemu. Wakorea, Wakorea ndo kitu gani bwana? Msichoshe bwana. Naenda wewe unamkaribisha naye.
Alo, Mr. Isaac. Mzigo wako nimeutuma katika kampuni ya Bukore Logistic. Ah, bwana leo Jumapili nipo na shemeji yako nimetulia bwana, sifanye kazi bro. Hizi tax invoice zote nilituma Isaac, samahani kidogo mimi nipo na shemeji yako bwana na.
Chana maji.
Okay hivyo.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ah, mambo ya kazi.
Jamani, kama nilijua shoga yangu kama uko hapa. Ndio maana kila nikipika ugali huu nataka nile nyumbani ugali au piti nakwambia. Nikasema shoga yangu nije hapa, shoga yangu pambe, shoga yangu wa roli, shoga yangu wa msiba, shoga yangu wa harusi, nije hapa shoga yangu tule hatari. Hivi ninavyokuambia sasa, bia raha yake ushibe mama. Raha ya bia ushibe, maana unaweza ukatapika nyongo za kijani mama, ukatapika nyongo za njano mama. Hivi ninavyokuambia ugali wa shoga yangu hapa tule tushibe tunywe. Hivi ninavyokuambia ugali, kula ugali shoga yangu. Mimi hapa namaliza kula mwenzako nianze kunywa bia hivi. Habari yako shemeji? Leo umepata bwana mwingine shoga yangu.
Salama.
Hao umejuaje kama mimi nipo hapa? Eh?
Wewe tena shoga yangu wa harusi na msiba. Ni
Yaani kama unaninusa. Eh?
wewe tena.
Baby, rafiki yangu huyu.
Haina noma.
Bwana wako ulimpata safari mweusi huyo. Hata sielewi.
Yaani wewe uishi na maneno. Eh?
Shoga yangu kwanza hivi ninavyokuambia sasa. Yule bwana wa juzi alijaza bia mezani. Sasa huyu bwana mbona bia zenyewe?
Alafu mimi sishakwambia wanaume weupe huwa sielewani nao. Mimi napenda braki kama hivi.
Black wapi bwana njaa?
Wewe pia uzioni hapa mezani kwani? Kuna makreti haya matatu yapo ndani yameshalipiwa.
Wezu.
Wewe unaogopa?
Ndani kuna bia nyingine?
Kuna kreti tatu zipo ndani. Huyu bwana kashanunua kaziweka ndani.
Ah, ndugu yangu kumbe bwana anafaa bwana.
Wewe kula unywe. Wewe kula unywe, sio shida zetu hizo. Baby, rafiki yangu huyu.
Sio rafiki yako BFF wake.
Haina noma.
Rafiki yangu kula.
Tena BFF wake kweli kweli, sio uongo.
Haina noma.
Shoga yangu. Hivi ninavyokuambia. Namaliza tu kupika ugali.
Maana ugali unataka umalize peke yako sasa.
Kula.
Alafu hata kuna sijanawa. Eh?
Wana mpaka uende ukana shoga yangu habari hizo.
Baby, naomba tusamee maana tukikutana sisi
Shemeji, hivi ninavyokuambia mimi napenda nikienda baa, nikianza kunywa niwe nimeshiba.
Haina noma.
Alafu baby, ile gari sitatufuata.
Jamani.
Ah, Isaac ameenda nayo kanisani.
Lakini sitatufuata.
Yeah.
Kumbe ana gari. Hivi ninavyokuambia shemeji yangu, pale mtaani kuna madada wanashushwaga na magari wanavyotupa sasa kashikashi, wanavyotupa joto, wanavyotupa pressure. Hivi ninavyokuambia ile gari lako litupeleke mpaka pale mtaani kwetu.
Sio gari moja, ana magari.
Sio gari, sio gari.
Ah. Shemeji wewe ni tajiri au yale magari ya Dangote ndio ya kwako wewe?
Hapana. Unaijua kampuni ya Bukore Logistic?
Lojistiki tena.
Yeah, mimi.
Mambo ya lojistiki shoga yangu. Mambo ya lojistiki au shoga yangu. Sasa shemeji, karibu ugali.
Ungejuaje kama usingekuja hapa?
Nilikuwa najua labda bia za kulamba, kumbe kuna crate kule.
Hapana, hapana, situmiagi.
Hali ugali. Hali ugali.
Ugali, matonge matonge siwekagi tumboni.
Shemeji wewe unapenda kula nini?
Mimi nina vitu vyangu, mimi napendaga sana kula.
Kumbe hela ipo hapa eh. Hivi ninavyokuambia shemeji, hapa sasa nimeshiba. Nataka ninywe hizi bia mpaka ziniite jina la kwetu. Hivi ninavyokuambia shemeji yangu, mimi nikiweka bia mdomoni hapa.
Baby unamuona?
Sasa hapa shemeji yangu, niendelee.
Stop!
Tena.
Unajua wewe mbona mwanamke wa ajabu sana wewe? Eh? Hivi wewe umekuja hapa yani mnaona yani mimi kama magari vipi vile? Uongo.
Sasa mwanamke wa ajabu kivipi wakati rafiki yangu nimeshakwambia kwamba ni rafiki yangu?
Ah, nisikilize nikwambie kitu. Mimi sio danga.
Mwache anywe. Na sishakwambia kwamba ni rafiki yangu.
Mimi sio buzi. Mimi sichomeki. Hakuna, mimi nimekuita wewe, ninataka ninywe na wewe. Kanywa hiyo bia moja tu nimemstai. Mimi nimepanga bajeti yangu mimi na wewe.
Sikiliza nikwambie kitu, kama unamfukuza unaondoka naye hapa. Baki na mabia yako.
Ondoka naye.
Wewe unaona ni sifa.
Otoka, ondoka naye.
Kwanza sisi tunakunywa bia hizi.
We bwana, yaani unamwacha mwanamke mweupe kama huyu kwa sababu ya bia?
Sisi hatunywi bia hizi, hatuwezi kunywa bia hizi. Kitu gani? Wewe mfukuze rafiki yangu mimi niendelee kukaa na tuondoke wewe.
Ai, acha ushamba wewe. Bia gani?
Wewe.
Nini?
Hizi tunaondoka nazo.
Tezo bia wewe. Ah, sasa kama nyinyi mnanidangia, mimi mwenyewe danga ninadanga. Alafu hizo bia sijalipa.
Kilaza wewe. Ondoka nazo kwa bia gani?
Ah, wewe chukua bakuli lako ile ondoka nayo. Wewe ni bakuli mimi.
Moja wewe nini? Leta bakuli yangu.
Msiniwatue matakataka hapa.
Leta bakuli yangu.
Toka hapa.
Naondoka ndiyo.
Shit.
Pamoja wewe.
Bia gani hizi unatunyesha mabia bia haya sisi unatuletea unania?
Yaani kama nyinyi mnanidangia, mimi mwenyewe nadanga vile vile.
Leta, leta.
Genda ubwere.